Ni wasaa wa kiredio cha Darizi, kabrasha linalokuletea historia na matukio mbalimbali yaliyofanyika duniani siku kama ya leo.
Karibu kwenye kipengele cha kiredio cha Darizi kwa mwaka huu 2020. Mimi ni Alex Tilem. Siku kama ya leo kwa maana ya Januari 7 mwaka 1945, kiongozi wa upinzani nchini Raila Amolo Odinga alizaliwa huko magharibi mwa Kenya katika mkoa wa Nyanza. Bwana Odinga anayejulikana kwa wafuasi wake kama Agwambo kwa maana ya mwenyekiti au mtu wa kushangaza kwa lugha yake asili ya Dholuo, ni kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM. Aliwahi kuhudumu kama waziri mkuu wa kwanza wa Kenya, wadhifa ulioundwa kufuatia mkataba wa kitaifa ulioafikiwa kumaliza ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 mwaka 2008, ambapo aligawana mamlaka na Rais Mwai Kibaki. Kama hayati babake Jaramogi Oginga Odinga, Raila aliishi kukamatwa na kuachiliwa mara kwa mara tangu mwaka 1982 hadi mwaka 1991 kwa harakati zake za kupigania mageuzi wakati wa muhula wa pili wa utawala wa Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Kufuatia kuidhinishwa kwa katiba mpya mwezi Agosti mwaka 2010, amekuwa akisema kwenye mikutano mbalimbali kuwa nia yake ni kuleta mageuzi ya kisiasa na pia kumaliza ufisadi. Bwana Odinga ni mwanasiasa anayesifika sana kwa ushawishi wake kisiasa na amekuwa katika mstari wa mbele kuunda vyama vya miungano na wanasiasa ambao ni mahasimu wake. Ni hayo tu kwa leo kwenye kipengele cha kiredio cha Darizi. Mimi ni Alex Telem.
Kiredio cha Darizi ndilo kabrasha pekee kaskazini mwa bonde la Ufa linalokupa taswira kamili ya historia na matukio mbalimbali yaliyojiri duniani miaka kadhaa iliyopita.